Vijana, mwanangu, ile swala nakwambia ushafanyia kazi?
Abe baba. Hapana baba, lakini baba nalifikiria, nikishalifikiria nitakwambia baba.
Sawa, lakini hakikisha usije kumwambia mtu yote. Na uhakikishe vile vile mama yako asijue chochote.
Sawa baba, nakuahidi simwambii mtu yote mimi. Kia Mungu simwambii mtu.
Kweli? Sawa.
Mdogo wangu,
Abe dada.
maana kipindi hiki mwenendo wako siuelewi vizuri kwa kweli. Umekuwa mtu wa kona kona nyingi, mara huko hapa mara huko kule. Sasa mimi sikuelewi. Kwa mantiki hiyo, nishampigia bibi simu, utaenda nyumbani kwa ajili ya kufanyiwa unyago.
Nyago, dada, hapo mimi sipo tayari.
Mimi ninavyokwambia uende kufanyiwa unyago, nishaona kuna kitu ambacho nimekigundua kiko tofauti kwako. Kwa hiyo ukienda unaenda kukomaza akili na ukirudi unajua jinsi ya kujilinda. Vishawishi ni vingi mdogo wangu. Ukisikia ule msemo unaosema chelewa chelewa utakuta umeona sio wako, ndio huu hapa.
Kwa sababu gani dada anasema hivyo? Mimi nina mambo ya shule. Mambo mengi yatanipita. Si unajua mdogo wako shule yenyewe kuna kipindi cha kati nilikuwa naumwa inabidi niende shule.
Mimi ni mtu mzima. Kabla sijampigia bibi simu mimi nishalifikiria hiyo. Pindi shule zikifungwa tu, wewe kijijini, utake usitake, shule zikifungwa kwa bibi
Dada mimi siendi.
utaenda kijijini.
Mimi dada sitaki, mimi siendi.
Mimi nimesema utaenda. Full stop. Namaliza.
Wewe mjomba unafeli wapi? Kwa sababu ile umeona hii issue hii? Issue ibidi isitumie muda mrefu kwa sababu mimi mjomba wangu anaga mambo mengi unajua. Yaani mjomba wangu jambo lake wiki limema, yaani kachana wewe kabisa wiki Wewe unafeli wapi?
Moja. Da, sasa mimi kufanya nafanya hivyo. Ila sasa utata upo nyumbani.
Anafanya nini yani?
Da, yaani yule mtoto yule kila ninachomwambia na mbona anakuja vizuri, yaani anakuja, unajua anakuja mjomba. Yaani ninamuelewa, anaelewa vizuri baadaye. Sasa kama kambale katokea hapo.
Sikiliza, sasa hapo kuna kitu unafeli. Fanya kitu kimoja. Mtoe shemeji pale. Kwa sababu nakwambia hivyo, mshikaji mwenyewe alitumia plani hiyo hiyo. Yaani mshikaji mwenyewe alikuwa anaona kila akifanya hivi mtoto kama kambale, unajua kambale ashikiki na maji. Kila akifanya hivi cha kufanya sasa wewe mtoe shemeji. Afu kisha mtoe shemeji utaona ile jambo lako linavyokuwa.
Mjomba hapo sasa ndio umenifungua masikio. Sasa cha kufanya hapa sasa hivi. Mimi kuna misha yangu nikipiga ibeba mimi nampa nauli, kiatu kinalia, mimi kuna maliza kazi. Si ndio mjomba, kumaliza tu.
Sasa cha kufanya inabidi kwanza utafute sababu, sio kumsafisha kiholela atakuja kushtuka.
Mjomba sikiliza, zima ngoma. Yaani mimi sababu ninazo. Kipindi hichi sababu zipo tele. Kwa sababu mke wangu mimi namjua kabisa mtu wa biashara.
Mtafutie biashara kwa muda yako nini?
Sio nimtafutie, na alifahamu ni mtu wa biashara, namtuma ataenda kuchukua mbaazi. Ataenda kuchukua mbaazi tu kijijini.
Shangazi samahani, kwa ndo nakwambie.
Oh,
Usisahau basi ile issue tuliongea hapa ndani.
Haina shida, nitalifanyia kazi.
Basi fanya hivyo, maana issue muhimu sana ile dada.
Haina shida kaka, nalifanyia kazi. Haya, wewe niambie, mimi nataka niwahi.
Basi shangazi, kwa tu nakwambie ukija tena usisahau kuletea zawadi.
Hivi Rujena, hujaacha tu mambo yako kudeka deka. Kwa hiyo ndio unasimamishia hapa.
Mm.
Yaani akili zako bwana wewe. Basi haina shida, nitakuja nayo. Haya kaka, kwa elimu.
Ah, dada usisahau bwana.
Haya.
Fanya hivyo.
Ndugu yangu Lubawa, kuna jambo nataka nikushirikishe, na jambo hili ni juu ya mila na desturi juu ya mabinti kutimiza ndoto zao.
Ndio.
Kale kashemeji kangu kamenishirikisha kitu kwamba dada yake amemwambia kwamba ana mpango amchukue amrudishe kijijini kwao akafanyiwe unyago. Sasa yule mtoto kile kitu hataki kulingana na uelewa wake. Sawa bwana, ameniambia kwamba yeye anataka abaki asome atimize ndoto zake. Maswala ya mila yeye hayatambui.
Sasa Chaenga, hivi ulihisi huyo binti yuko sahihi au hayuko sahihi?
Mimi kwa mtazamo wangu yupo sahihi, lakini pia hayupo sahihi kuzikataa mila na desturi.
Huyo binti mpaka amekufuata na amekueleza hayo, ameona kabisa wewe una mchango mkubwa sana kwake na unaweza ukampambania ili atimize ndoto zake. Huyo binti ana ndoto, na ili ndoto zake zitimie ni lazima ziwe na uwekezaji na usimamizi uliokuwa mzuri. Mara nyingi sana mtu akishaenda kufanyiwa mila, kwanza anakuwa amegea uhuru. Sijajua ni vitu gani wanavyowafundisha. Akisharudi huyo binti atakuwa amebadilika, atajihisi amekuwa, atafanya vitu vya ovyo, na badala yake anakuja anaolewa. Hawezi kuifikia hiyo ndoto yake ambayo anaifikiria. Msimamie sana afikishe ndoto zake huyo.
Mimi nimekuelewa, lakini kaka, unajua elimu bila maarifa ni sawa sana bure, kwa sababu mila na desturi zinamjenga mtoto wa kike aweze kutambua thamani ya mwanamke wake. Wanawake wengi wamezaliwa tu kama wanawake, lakini hawatambui thamani ya wao kuzaliwa wanawake. Ila angalia mabinti wengi sana waliofanyiwa unyago wanakuwa ni wenye kujitambua sana thamani ya wao kuzaliwa kuwa wanawake.
Watu wengi ambao wanawafanyia watoto zao wanawafanyia na kuwagea uhuru wakihisi kuwa wamekuwa na wanashindwa kutimiza majukumu yao. Mfano, una mtoto wa kike, mtoto wako yuko form 2. Unajua yani binti akifika umri fulani ni lazima atakuwa na uhitaji wa pesa. Unakuta baba unaambiwa labda binti anakwambia ana shida ya 2000, unamuuliza unataka kuifanyia nini? Mwisho siku atajiongeza, inakuwa ni hasara. Kwa hiyo ni ujinga tu. Msimamie huyo binti, ana misimamo mizuri, simama katika ndoto zake.
Mimi nadhani hilo ni sio swala la mila na desturi. Hilo nadhani ni ufinyu wa uelewa wa mzazi au mlezi, kwa sababu mimi nimeshinda hata kumshirikisha mwenzangu juu ya swala lile, kwa sababu nikisema yule mtoto amwache endelee na masomo yake, anaweza akanitwanga swali. Akaniambia mimi na wewe tunaishi mpaka leo tunadumu kwa sababu nimefanyiwa unyago. Natambua thamani yangu, natambua thamani yako. Nitamjibu nini hapo?
Na ulishawahi kuona watu labda wanaenda kuomba kazi, wanaambiwa walete CV? Ushawahi kusikia CV ya unyago?
Sijawahi kuona.
Mwache atimize ndoto zake.
Lakini unajua kwamba mwanamke ukamilika na ndoa, eh?
Hello.
Niambie shoga yangu.
Mwenzangu alionikuta huko nyumbani, dada ambaye akanipeleka kijijini akanifanyia unyago.
Unyago tena?